Okay, wapendwa, tunakwenda kujifunza jinsi ya kushona au kuvuta marinda. Tunakwenda kukata sketi ambapo ni kitenge ambacho kilikuwa vipande viwili. Kimoja tumeshakata blouse, kimebaki kimoja na nusu. Vipimo vya sketi yetu hii ni viwili tu ambavyo ni kiuno na urefu. Na kiuno cha sketi yetu hii ni 37, urefu ni 28. Pia ikumbuke unapokwenda kushona sketi ya rinda, iwe rinda boksi ya kuvuta, huwa tunazidisha kuanzia mara 2, mara 3 ama mara 4 kutegemea na ukubwa wa kitambaa ulichonacho. Kwa mfano sisi hapa kitambaa chetu hiki tutakwenda kuzidisha mara 3. Kwa hiyo kiuno chetu hapa ni 37, ukizidisha mara 3 utapata 111. Basi kama mnavyoona nimekunja mara 4 hapa, sio kwamba nakwenda kukikata kwa kukunja mara 4, nimekunja tu ili iwe rahisi kukata. Nitakwenda kupima urefu wa sketi, ambao urefu wa sketi yetu hii ni inchi 28. Na pia hatutaongeza inchi za kushonea kwa sababu tunaweka belt kwa juu na belt yenyewe ni pana. Tutaweka yenye upana wa 3.5, kwa sisi tutapima panapoishia 28 tutakata. Basi ngoja tukipime hichi tulichokikata tuone kina upana wa ngapi. Upana tulionao hapa ni 92 na kilichobaki hapa ni hiki kipande kidogo ambacho kwa sisi tutakiacha kwa sababu mteja anataka kumshonea mwanae, kwa hiyo hatutokitumia hiki, tutakibakiza. Lakini kwa wewe kama utataka ufikishe 114 ni sawa, lakini kwa mimi nitaishia 92, upana 92. Kwa hiyo hichi kitambaa chetu hiki kwa huku ni urefu ambao ni 28 na huu ndio upana wetu ambao ni 92. Kwenye upana wetu huku kwa juu tutakwenda kushona mstari ambapo tutaongeza namba ya cherehani ili iweze kushona namba kubwa kubwa. Kwa hiyo hapo tutashona mstari mmoja ama miwili ama mitatu kutegemea na wewe utakavyopenda, ili mmoja ukikatika mwingine utakusaidia kuendelea na safari. Kwa mimi hapa nitakwenda kushona uzi mmoja chini tu hapa nusu inchi, kisha nitakuja kuwaonyesha jinsi ya kuvuta rinda. Mnaweza kuona nimepitisha uzi mmoja kama ambavyo mko mnaona. Kwa hiyo umepita hapo mstari ulionyooka. Unaweza ukapitisha nyuzi mbili kwa chini yake tena ukapitisha mwingine kama huna imani kwamba uzi wako hautokukatikia njiani. Mnaweza kuona ulivyopita uzi wangu, umepita kote kwenye urefu wa 92. Na mnaweza kuona mwanzoni nimeachia uzi mrefu kama hivi, na hata mwishoni nimeachia uzi mrefu namna hii. Kwa hiyo hatua itakayofuata wapendwa, tutakwenda kuanza kuvuta, ambapo nitashika upande mmoja kama huu, nitatofautisha uzi mmoja wa juu au wa chini, mmoja wapo nitaufunga kama ambavyo niko nafunga hapa. Mwingine nimeufunga na ule uliobaki ni huu hapa. Kwa hiyo nitaanza kuvuta, nitakuwa navuta hivyo, naendelea kwa, utaendelea kuvuta, unavuta uzi, unapanga rinda zako hivyo hivyo, unaendelea kuvuta uzi, unazipanga rinda. Ukishazipanga rinda unavuta tena uzi. Kwa hiyo nitavuta na kupanga mpaka mwisho, na nikihakikisha kwamba upana wangu unabaki 37 ambao ndo kiuno changu. Kwa hiyo nitaendelea kuvuta na nitahakikisha upana unabaki 37. Wewe utahakikisha upana unabaki kulingana na kiuno ambacho ulichonacho huko. Basi marinda yako ukihakikisha yamefika, usisahau kwa huku kupafunga. Kwa hiyo huku utahakikisha umepafunga, na ukiona kwamba kiuno chako kiko sawa, basi na kwa huku mbele pia utapafunga kama ambavyo mimi nimepafunga. Kwa hiyo humu ndani marinda yangu yako sawa, na utahakikisha marinda yako na balance, pasiwepo sehemu nyingine kuna marinda mengi alafu kwingine hakuna marinda. Basi ngoja tupime tuone kama 37 tuko nayo hapa. Mnaweza kuona mpaka mwisho tumefika, tuna 38.
Kwa hiyo hiyo inchi moja iliyozidi sio mbaya kwa sababu
Basi hivi ndivyo ambavyo tunavuta marinda kwenye nguo yoyote. Ukitaka kuvuta hivi ndivyo tunavyovuta marinda. Kama kutakuwa na swali lolote, basi usisite kuuliza kwenye hii sketi. Kama utataka kujua jinsi ya kuweka belti, jinsi ya kuweka zipu kwenye sketi, basi usikose click hapo chini, utaweka linki, utaklik hapo chini, utaenda kujifunza jinsi ya kuweka belti. Asante.